Tega sikio lako usikilize kwa makini ujumbe huu kisha ufanyie kazi. Hakika Mungu atusaidie sana. Mbarikiwe mnapofanyia kazi ujumbe huu. Mungu wa mbinguni alifanya kazi zake zote kwa siku sita. Mungu wa mbinguni alifanya kazi zake zote kwa siku sita, na siku ya saba alipumzika. Siku hiyo alipumzika. Na siku ya saba alipumzika. Siku hiyo alipumzika. Alibariki, alitakasa, akastarehe siku ya saba. Alibariki, alitakasa, akastarehe siku ya saba. Anatuagiza na sisi watoto tuikumbuke siku ya saba. Anatuagiza na sisi watoto tuikumbuke siku ya saba. Sabato yake Bwana imebadilishwa. Sabato yake Bwana imebadilishwa kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Sabato yake Bwana imebadilishwa.
Sabato
Sabato yake Bwana imebadilishwa kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili.
Sabato
Kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Ulimwengu wote tunajua hili, Yesu alikufa Ijumaa. Ulimwengu wote tunajua hili, Yesu alikufa siku ya sita, na Jumamosi ile siku ya saba Yesu alishinda kaburini. Na Jumamosi ile siku ya saba Yesu alishinda kaburini. Lakini Jumapili Mwokozi Yesu alifufuka, ambayo ni siku ya kwanza. Lakini Jumapili Mwokozi Yesu alifufuka, ambayo ni siku ya kwanza. Mamilioni ya watu wengi leo wameisahau siku ya saba. Mamilioni ya watu wengi leo wameisahau siku ya saba. Sabato yake Bwana imebadilishwa. Sabato yake Bwana imebadilishwa kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Sabato yake Bwana imebadilishwa. Sabato yake Bwana imebadilishwa kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Sabato yake Bwana imebadilishwa.
Sabato
Sabato yake Bwana imebadilishwa kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili.
Sabato
Kutoka siku Jumamosi na kuhamishiwa Jumapili. Imebadilishwa. Imebadilishwa na kuhamishiwa Jumapili.